Ibana, msanii Marioo kwa hivi sasa basi yupo katika vurugu na timbwili ambalo anajaribu kulinda familia yake na watu wanaojaribu kuizunguka na kwa maneno mabaya. Sasa Abigalchams amemjibu shabiki baada ya Paula kuulizwa na kusema kwamba amfahamu Abigalchams katika hii dunia. Marioo ameingilia ugomvi huo katika Insta story yake akaandika maneno machache, lakini pia Abigalchams alimjibu shabiki na kumwambia kwamba je, yeye kwamba hana ugomvi na Paula. Msikilize Abigalchams then utanipa majibu katika comment.
Damn, y'all really went right into it. Huh? Okay, so no. Mimi siwezi kumchukia mtu. Siwezi kumchukia mwanamke wenzangu, siwezi kumchukia mtu yoyote ambayo ameumbwa na Mungu. To be honest, I can never hate anybody. Lakini nimejibu tu hii swali kwa sababu nimewaahidi kwamba nitajibu maswali yote, lakini ningependa mniulize maswali kuhusu kazi yangu, kwa sababu mimi sioni muhimu kuongelea watu ambayo hata hatujui kazi zao ni nini, ila tu kutrend kwa sababu ya kudate wanaume.
Ikumbuke kwamba Abigalchams kuna kipindi ambacho alishakuwa na timbwili la kwake yeye na Marioo, kwani Marioo alimshirikisha katika nyimbo na baadaye basi Marioo huyo huyo akamtoa. Itambulike kwamba Marioo hii sio tabia ambayo basi ameanza leo. Alishawahi kumtoa Mbosso katika nyimbo ambayo alikuwa amemshirikisha. Sasa katika Insta story yake ameandika kwamba mtoto wa watu maskini ya Mungu kajituliza zake kimya, lakini watu bado wanataka kutafuta kiki hapo hapo. That the bullshit, disrespectful. Yaani kwa maana moja au nyingine Marioo anajaribu kumwekea mgongo mpenzi wake ambaye ni Paula. Kwa hivi sasa ni mjamzito na inategemewa basi kuwepo akawa amejifungua katika siku za karibuni, kwani Marioo ni mmoja kati ya mastaa ambao kwa hivi sasa wanafanya vizuri katika Bongo Flava na pia basi ni mastaa ambao basi hawana mtoto mpaka kwa hivi sasa. Basi tuseme kwamba huyu atakuwa ni mtoto wake wa kwanza tangu aanze game na game basi la muziki, amejaribu kuzaa na mtoto wa star ambaye walijaribu kufanya muziki wa Bongo Flava mpaka kufika hapa. Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.